Tabia ina mchango mkubwa katika mafanikio. Kwa hiyo kuna tabia ambazo kama utazijenga katika maisha yako ni lazima tu zitakuletea mafanikio katika maisha yako. Lakini pia kuna tabia ambazo kama utazijenga kwenye maisha yako basi zitasababisha usipate mafanikio katika maisha yako. Tabia ya kwanza ambayo inaweza kusababisha upate mafanikio kwenye maisha yako, jenga tabia ya uaminifu. Watu wengi sana wanapenda kufanya kazi na mtu mwaminifu. Hata wewe pia unatamani kushirikiana na mtu mwaminifu, lakini pia unapenda kufanya kazi na mtu mwaminifu. Mtu ambaye ukimpa pesa yako atairudisha kwa wakati. Mtu ambaye ukimfanyia kazi zake atakulipa kwa wakati. Mtu ambaye mkiahidiana basi anafanya sawasawa na mlivyoahidiana. Ndio kitu ambacho wewe unakipenda na pia ndio kitu ambacho watu wengine wanakipenda. Kwa hiyo watu wakikuamini kwenye maisha yako, basi utapata mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi, unapokuwa unafanya biashara, jitahidi sana kujenga tabia ya uaminifu. Tabia ya pili, jenga tabia ya uvumilivu, ya kutokata tamaa. Kama utaanzisha jambo, usikubali kulianzisha jambo mwanzoni tu umekata tamaa. Sasa watu wengi sana waliofanikiwa ni wale watu ambao ni ving'ang'anizi, ni watu wale ambao ni wabishi, wana roho ngumu. Ndio watu mara nyingi sana huwa wanafanikiwa. Pale ambapo kuna wakati ambao wanaanza kufanya biashara, wanaachwa na marafiki zao, wanaachwa na ndugu zao, wanavunjwa moyo mpaka na watu wao wa karibu, lakini hawaachi kufanya kile ambacho wamepanga kukifanya kwenye maisha yao. Hao ndio watu ambao wanapata mafanikio. Lakini ukiwa ni mtu ambaye umevunjwa moyo na marafiki yako, umevunjwa moyo na majirani zako, tayari umeshakata tamaa, hautaweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana kujenga tabia ya uvumilivu katika maisha yako. Tabia ya tatu ya kujenga, jenga tabia ya nidhamu, kuwa na kiasi. Kama ni mtu wa starehe, basi katika starehe zako jitahidi kuwa na kiasi katika starehe zako. Lakini pia kama wewe ni mnywaji, jitahidi kuwa na nidhamu katika unywaji wako. Lakini pia kama wewe ni mtumiaji wa pesa, jitahidi kuitumia pesa yako kwa nidhamu. Hakikisha kwamba hiyo pesa unayoitumia haizidi kiwango fulani. Sasa kuna watu wengine ambao wakipata pesa wanatumia faida yote, ni tatizo nalo. Lakini hakikisha kwamba hiyo pesa unayoipata unatumia sehemu ya faida. Kwa hiyo sehemu ya faida nyingine unakuza mtaji, sehemu ya faida nyingine unakula, sehemu ya faida nyingine unaweka akiba. Kwa kupitia kufanya vitu vya aina hiyo, basi utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Jenga tabia imara ama jenga tabia bora katika maisha yako, zitasababisha mafanikio katika maisha yako.